Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu ameweza kutoa jibu moja ambalo limegeuka kuwa top kimjini. Hili jibu moja tu lakini limegeuka kuwa gumzo mjini. Hapo ndipo watu wajifunze kwamba Zuchu zoeleki. Ukimwendea kichwa kichwa na kupokea kama ulivyoenda. Kuna shabiki hapa anajiita Miss Majid. Amecomment kwa Zuchu kwa kumwambia kwamba ila hakuna kazi ngumu kama kumtetea Zuchu kwenye mavazi. Kwamba bwana Zuchu issue nzima ya kuvaa ni mtihani kwake. Issue nzima ya kuvaa ni changamoto kwake. Hata mashabiki zake wanapata kazi ngumu sana kumtetea kwa sababu habadiliki. Na hata kama wanapomshauri basi hasikilize ushauri. So huyu hapa anasema tunapata kazi ngumu sana kumtetea Zuchu katika swala zima la mavazi. Alafu akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Zuchu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kazi ambayo haina malipo huwa ni shobo. So jitahidi kuzibalansi shobo. Kazi ambayo haina malipo huwa ni shobo. So jitahidi kuzibalansi shobo. Maoni ya watu kiukweli ni mengi kwenye hili jibu la Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa amemchapa hilo jibu huyu Miss Majid. Huyu anasema hajui kuishi na mafansi wake huyo. Ana kisilani sana Zuchu. Na atakuwa hapo alipo amesha tulamba block. Kazi yake ni kutupa mziki mzuri, mambo ya kuishi sisi ndio inabidi tujue namna ya kuishi naye. Huyu anasema na hakuna fan anaweza kumsema vibaya msanii wake, huyo sio fan. Huyo sio fan, ndo maana akajibiwa hivyo. Anasema kwa nini hao mashabiki wasijue namna ya kuishi naye? Tena hao sio mashabiki, ni haters. Hawana msaada wowote kwa Zuchu. Anasema kanyaga kabisa shingo maana bado anapumua. Huyu anasema angejifunza kujibu mashabiki zake kama Lulu. Huyu anasema yule ni Zuchu sio Lulu. Kama vipi naye Lulu aimbe kama Zuchu? Kingine hawa wanaocomment ni maheta sio mafans. Lulu naye aimbe kwanza. Anasema bora umejibu. Mbona usiseme ajifunze kujibu kama Cardi B? Maana Cardi B pia waga anajibu mafans. Hapo lazima mtu kalamba block hapo. Huyu anasema wewe ulikuwepo. Huyu anasema kumbe ndo maana Wakenya walikuwa wanaimba tu wimbo wao wa taifa. Huyu anasema hakuna aloimba wimbo wa taifa. Ile wameedit tu. Wacha ujinga, kwani ulikuwepo? Nifa akaja kwa wiki moja kucheka. Ila haka kasichana kana kisilani kulikuli jamani. Sasa sijui ndo mimba changa ama. Huyu anasema hawe na mimba ya ringe. Ameambiwa ukweli amepanic. Ila bidada ana mafekero wake sijui anawalipaga. Anasema mtawaona hapa hapa. Huyu anasema kwamba pamoja na wewe alafu amtakagi kuonekana uso. Yaani mnatupicha tu ajabu ajabu. Kumbe ndo nyie mnakuwa mnatumwa. Huyu anasema naona wamesha kujibu, hawachelewi, wanakuaga kama majinga. Huyu anasema kwamba kashoboka kala za uso. Anasema na YouTube tunatiki. Huyu anasema anavaa bwana, sema tu ndo hivyo, watu wasompenda ndo wanakuaga na mambo kama hayo. Basi hapo huyo alo comment hivyo kashablokiwa. Wabongo wakorofi sana ise. Shabiki kimemramba. Anasema kimemlamba mtu apunguze kielele. Mnajifanya mnajua kutetea. Si kama yeye alivyoshindwa kubalance shobo zake kwa Diamond tu. Anasema hapo kaongea utani tu maskini, ila ndo hivyo kashia rambwa. Ila Zuchu bwana, watu walio mbele ya muda hawawezi kuheshimu mzunguko, wanajihisi wamemaliza.
Anasema we naye kambea kweli kweli. Hiki chenye sura ngumu huwa kina majibu machafu sana kizuchu. Kweli binadamu hawana jema. Kwa hiyo Zuchu hajapendeza hapo jamani. Huyu anasema at least umeme kwa kwamba atesti una test umeme kwa maji. Huyu anasema huyo kashaliwa block mapema. Huyu anasema ukweli unauma. Mama yetu kipenzi Gwajima, mfundishe mwanao kujibu. Huyu anasema jibu ambalo halina comeback. Mtu kaambiwa ukweli ana panic. Mnacheka mnadhani ya kuwa hilo jibu ni la mtu mmoja tu. Kila mwenye kishikwambi au smartphone ana shobo kwa Zuchu. Kwamba ni hilo Zuchu sio kwa mtu mmoja tu. Ni kwa kila mwenye kishikwambi au smartphone. Mwenye shobo na Zuchu isipokuwa mimi tu. Huyu anasema kumbe na sisi mashabiki zake tunamshabikia, ni shobo. Jamani, kuna muda haka kadada ndio maana mama Dangote hakataki, kana mdomo na Uswahili. Huyu anasema punguza shobo, ona sasa kilichokukuta maskini. Akamtagi hapa hapo huyo Miss Majid. Haya. Anasema Zuchu hajui kuongea na mashabiki, ukute huyo ni shabiki wake, ilitakiwa ajibu ujinga tu wa kumfurahisha. Sasa yeye anasema eti ana shobo. Anasema huyu hapa akaja akasema hilo limemuingia. Huyu anasema mwacheni Zuchu wetu jamani. Sema Zuchu bwana kapanic tu, lakini shabiki kaongea point. Zuchu nimezidi kukupenda. Huyu anasema ila kama ukweli hivi huyo shabiki kaongea. Ana bahati sana akaweka akaunti yake private huyo. Anasema hata mashabiki wanao msupport wana shobo, waache kumsupport ili wa balance shobo, ili wa balance shobo.